Naitwa Victoria Muthoni, mimi ni mkaaji wa Mukuru Kwa Njenga na nakaa hapa Riara. Mimi ile kitu ningesema rais, ukumbuke ya kwamba hakuna mwenye anapigana mambo ya boma yangu, hakuna mwenye anapigana hiyo kitu. Lakini ile kitu tungeomba na ile kitu tungekuambia, jua ya kwamba sio watu wote wanajiweza.
Mhm.
Sisi tuko kiwango ya chini, tunajaribu kujidumu na mbao ya githeri. Sasa tukikuwa tumekosa ile hiyo nyumba tutaweza kumake kweli kulipa kweli? Sasa kama ningeomba tuachiliwe tuishi tu hapa, tulelee watoto wetu hapa. Wago tuweze kuwasomesha, hata hii kama ni jukumu, hata kama tutakuwa tukiwasaidia kidogo kidogo tutaweza, tuko sawa, tutashukuru. Lakini usikuja kutubomolea, kutuhangaisha. Kama saa hii mimi naweza kudhani unaweza kumbuka kuna wakati ulinipatia mkono nikakusalimia. Mimi siwezi taka hiyo salamu ikuwe ya laana. Siwezi taka, naweza taka ikuwe ya baraka. Na ukumbuke ya kwamba wakati tulibomolewa huko chini, hata mimi nilikuwa mmoja na mimi pia nilichukuliwa na media Citizen. Na ile kitu nitasema hapa kijiji venye nilisema kutoka huko chini, kijiji imebeba maskini zaidi.
Mhm.
Na hata ukiingia kwa milango mtu akwambie shida yake utaamini. Kwa hivyo wacha kuona watu wanakitembea unadhani wao watu wamekaa sawa. Ama uone mtu kwanza. Sasa nikikwambia wenye wanaishi hapa, wenye wamejaza hizo nyumba, wengine hata ni mama wazee, lakini tabia zenye wanafanya hapa hata huwezi zitaka. Hata huwezi taka mpaka wewe mtoto wako akaribia kwa hao wazazi, wao wa mama. Kwa hivyo ile kitu yenye nakuomba, kubali watu wakae, wajidumu hapo, watengeneze maisha yao hapo, ndio mambo yao ikuwe sawa. Usikubali wazazi walie ama watoto walie. Nimesema asante.
Ngoja nakuuliza swali. Unaishi Riara pale penye wanapomoa
Nakaa Riara. Pale wanabomoa mstari ya kwanza huko huko kwa ukuta huko, niko huko.
na as we are talking umehama ama bado?
Niko bado hapo hapo, bado sijatoka.
Hana pesa.
Mm.
Juu kwa sababu sina mbele ama nyuma.
Mm-hmm.
Hata nikitoka hapo nitaenda wapi?
Mm.
Na niko na watoto wanahitaji na sina mbele ama nyuma. Sasa nitafanya nini?
Na tena pato unasema ulipomolewa kule chini.
Huko nilibomolewa, huko nilikuwa naishi huko na wazazi wangu.
Uh-huh.
Nilikuwa na baba yangu na ndugu yangu mwingine.
Mm.
Wakati tulibomolewa tulikaa huko, hata baba yangu alikufa juzi juzi, tulikuwa kwa hema. Baba akaniwacha, nikabaki vile vile.
Na nikuulize, tuseme kupomoa watapomoa yes, lakini ujumbe wako wewe, yani kulingana na wewe vile unafikiria serikali ingekusaidia kivipi?
Mimi ile kitu naweza kusema, mimi pande yangu mimi hata hiyo pesa nasikia akisema sijui 30,000. Mimi pande yangu hata siwezi kusema ati inaweza nisaidia kuongea ukweli. Yule mashida yenye niko nayo ni mingi.
Mm.
Bado nitaishi tu kuhangaika.
Kuhangaika.
Kwa hivyo kama angetuachilia tu tukae pale tulelee watoto wetu tupate githeri ya mbao, tungeshukuru.
Na swali la mwisho, hawa viongozi kuna hapa ndani kuna ni mjumbe, kuna MCAs na hata kuna aspirants.
Mpakase mjumbe MCA.
Kuna yote mwenye amefika huko?
Hakuna mtu nimeona hata mmoja.
Mhm.
Hakuna. Na mimi nikiulizia hao wabunge, MCA mbona haongei, MP mbona hakuji, nasikia ni kama pia wameshika na wenye wanafanya hizi maneno, unaona?
Wameshikana. Mm, mm,
Na sasa tungeomba tu wewe rais, wewe mwenyewe. We tupiganie, we pigana hii vita wewe mwenyewe.
mm,
Na ndio Mungu pia yeye akusaidie hapo pengine.
mm,
Jua hakuna mtu mwenye ako na ubaya na ule mwingine.
mm,
Kama angeweza tu atusaidie tukae tu tujidumu, tulee watoto wetu hapa, angekuwa anafanya mzuri sana. Juu kama saa hii wenye sasa anatuhangaisha sasa tuhame. Saa hii hata mtoto wangu amegojeka jana usiku. Niambie ni mtoto, ni kuhama, ni chakula au ni nini? Sasa hapo Kenya naomba tu usaidizi. Kubali watu wajidumu, wajilelee hapa. Juu ni ukweli watu ni sio mimi peke yangu niko na shida, ni wengi. Ni wengi.
mm. Na kuna affordable housing ambazo zimejengwa hapa juu.
Chasa.
Ulijaza hiyo nini yao?
Kujaza nilijaza wakati walikuja kwa nyumba aliniuliza maswali, nilijaza.
Eh. Mhm.
Wakatuita pale bridge, tukaenda hapo wakatupatia form tutajaza.
Mm, mm,
Wakati tulifika huko kwa chifu nikasikia ile mambo yenye wanaleta ni ya pesa.
mm, mm,
Mimi sikukuwa na pesa. Nikashindwa ni mamangu nitaweza kupigia simu na nipatie pesa, na pia yeye pia pali yako pia na amerenti nyumba, anafanya vibarua za kulima ama nitafanya nini?
mm, mm.
Mimi nikaachana na hiyo maana nikafikisha hapo mpaka saa hii.
Maneno.
Sishughuliki, nimenyamaza tu hivyo.
Mm. Sawa. Nimeshukuru mama.
Asante.
Asante.